Tarehe ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 majira ya saa 4 kasorobo imetokea ajali ya magari manne kugongana na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa vyombo hivyo vya usafiri. Katika kijiji cha Mwakata, kata ya Mwakata, tarafa ya Msalala, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga, katika barabara kuu ya Isaka Kahama. Ajali ya kwanza sasa hiyo ilihusisha gari namba T 880 DUE Toyota IST iliyokuwa inatokea Isaka kuelekea Kahama. Iligonga kwa nyuma trekta yenye namba T 719 AUP Massey Ferguson ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hajafahamika mpaka sasa, na kuigonga kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu waliokuwa kwenye hiyo IST. Na huyu dereva hiyo trekta mpaka sasa tunamtafuta, hajaonekana. Lakini wakati huo huo ikatokea ajali nyingine eneo hilo hilo, wakati huo huo barabara hiyo hiyo. Sasa hii ajali ya pili ilihusisha gari la Hiace, aina ya Hiace yenye namba T 350 BDX ikiendeshwa na dereva ambaye anajulikana kwa jina Salinja Bukelele, miaka 28, ikitokea Kahama kuelekea Isaka. Iligonga kwa mbele gari yenye namba T 658 DUW Scania ikiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hajapatikana na kusababisha vifo vya watu 13 waliokuwa kwenye hiyo Hiace. Maelezo ni kwamba hiyo Scania lori ilikuwa imepaki. Na huyu dereva wa Hiace alipotokea huko alikotokea kule, alijua kabisa pale pana ajali na kuna baadhi ya magari yalikuwa yamesimama. Lakini yeye akafanya jitihada za kukwepa magari yaliyosimama ili awahi anakotaka kwenda. Matokeo yake akaenda kuivaa hiyo Scania na kusababisha vifo vya hawa watu wote hawa walitokea. Kwenye hii IST tuikagua hiyo gari kwa kuanzia, waliofariki ni wanaume watupu. Tuna imani kwanza hiyo gari ilikuwa na mwendo kasi. Ukiangalia impact ya hiyo gari jinsi ilivyoumia na kuingia chini ya hiyo trekta, ni wazi kabisa hiyo gari ilikuwa kwenye mwendo mkasi, na tuna imani marehemu alikuwa pengine katika hali ya ulevi au alikuwa amesinzia. Maana kwenye gari lake tumekagua, tumekuta pombe hii hapa K-Vant. Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kahama na majeruhi wanaendelea vizuri. Wengine wana hali mbaya, lakini wengine wanaendelea vizuri. Ukiangalia kwa muktadha wa hii ajali, ni ajali ya uzembe wa hali ya juu sana. Hii trekta lilibeba kuni nyingi sana, lakini ilikuwa haina reflector. Lakini huku likotoka hiyo IST kwa mbali, sinaona kabisa kuna trekta pale mbele. Pamoja kwamba hiyo trekta ilikuwa haina reflector, lakini hii gari ina taa. Nimeona kabisa kwa mbali kuna trekta pale. Aliingiaje chini ya trekta hiyo kugonga? Kwa wote wawili, marehemu alikuwa anaendesha hiyo IST na mwenye trekta, wote wana makosa. Lakini tunamlaumu zaidi sana huyu wa IST. Sio vibaya kumlaumu marehemu kwa sababu ameliona ile trekta kwa mbali na hii gari na mwanga mkali, aliingiaje chini ya mvungu wa hiyo gari? Lakini hii ajali ya pili vile vile inasikitisha kwa sababu gani? Anajua kabisa eneo hili kuna ajali na magari mengi yamesimama, wanashangaa hiyo ajali. Lakini huyu dereva Hiace anatoka mbio kule, anapita magari mengine kule. Huyu mwenye Scania alijua mbona kuna Hiace na yumba yumba inakuja kwa spidi, akapaki akasimama gari, akataka kumvaa kumgonga na kusababisha vifo vya Watanzania hawa waliotokea hapo. Tunaendelea kusisitiza watumiaji wa vyombo vya moto barabarani, maisha ya watu yana thamani kubwa sana kushinda vitu vingine vyote duniani hapa.
Jina mimi naitwa Paulo Sebastian Malia.
Ndio, ndio.
Ndio.
Mzee, unaweza ukakumbuka nini kimetokea?
Mimi nakumbuka tulikuwa kwenye haisi, tulikuwa tunatokea Kahama kuja Shinyanga. Kufika pale wanasema wanaita pale Mwakata pale, ndio hapo ajali ilipotokea.
Nishangaa tu kuna gari iko inakuja mbele yetu tukagongana, ndio hiki kilichotokea sasa hivi. Nasikia kama hapo kuna mbavu kama imevunjika, mkono umevunjika na kifua kinabana.
Naitwa Dainesi Aule, ni mwalimu wa Shinyanga Manispaa. Nimepata ajali, nilikuwa natokea Kahama kwenye kikao cha tathmini ya mkutano uliofanyika mwezi wa 7. Naumia miguu na mkono na kifua kinauma. Ilikuwa usiku, sasa siwezi kujua ilikuwaje, mimi nimejikuta tu tushapata ajali, tuko chini.
Naitwa Onesimo Nyaruba, nilikuwa katika safari ya kuelekea Meatu. Tumefika hapa majira ya saa 3 karibu na nusu, ndipo tukakuta ajali hii imetokea. Ni ajali mbaya sana kutokea katika taifa letu la Tanzania. Tumefika hapa tumekuta trekta ambalo lilikuwa halina reflector, halina taa, limepaki barabarani, na matokeo yake mwenye gari dogo akaingia ndani na kuzama hapo, na alikuwa na watu watatu na kufariki papo hapo. Lakini kosa lingine likafanyika, mwenye haisi naye akawa anakuja akataka overtake hilo trekta, na matokeo yake naye kwenda kukutana na lori na kugongana uso kwa uso. Kwa kweli tumekuta watu wengi wamefariki. Siwezi kusema idadi, lakini ni tukio la kusikitisha ambalo tumelikuta hapa katika eneo hili la katikati ya Kagongwa na Isaka. Na kwa kweli watu wengi wamepoteza maisha. Majeruhi nayo changamoto ni kwamba tumechelewa kupata magari ya kuwasafirisha watu kwa haraka kwenda kupata huduma. Lakini tunashukuru jeshi la polisi, baada ya kuwa tumewajulisha, wamejitahidi kufika na wamefanya uokozi na watu wamepelekwa kwa ajili ya kupata matibabu. Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ihakikishe kwamba magari yote ambayo kwa hakika hayana vibali vya kutembea barabarani, hasa nyakati za usiku, yaweze kudhibitiwa mara moja, ili matatizo kama yasije yakatokea ya kupoteza ndugu zetu. Huu ni uzembe kabisa ambao umejitokeza kutokana na trekta hili ambalo lilikuwa limepaki barabarani.
Trekta imekuwa ni changamoto, imekuwa ni mara ya pili. Mwanzo tulipata ajali miaka miwili iliyopita eneo la Kagongwa, limeletezwa na trekta. Sasa nilikuwa naomba sana kama inawezekana hizi trekta zizuiliwe kuendeshwa wakati wa usiku. Changamoto kubwa ni trekta, kama nilivyoweza kusema. Niombe sana hasa vyombo vya usalama barabarani viweze kuliona sana hili mambo ya trekta, magari ambayo hayana taa yazuiliwe upande wa usiku, yasiyo yanaendeshwa.
Kwanza kabisa nataka nitoe pole kwa watu wa eneo hili, lakini ni ajali ambayo ni mbaya sana, ajali kubwa, ajali ambayo imechukua magari manne. Kulikuwa kuna hii hapa Hiace kwa imebeba abiria, kuna ile IST, gari kubwa Fuso pamoja na trekta. Sisi tunataka kusema tu kwamba madereva na wanaoendesha vyombo hivi vya moto wachukue tahadhari, wafuatilize sheria za barabarani. Trekta lilikuwa linaendesha, halina reflector, halionekani kwamba ni trekta, usiku kuna giza. Lakini IST yenyewe ilivyokuja ikagonga ikaingia chini ya trekta, tumeona kabisa mle ndani ya IST kulikuwa kuna pombe. Kwa hiyo inawezekana walikuwa kwenye vilevi, walikuwa hawajaona, walikuwa kwenye spidi, wakaingia chini ya trekta. Lakini pia Hiace ameona kabisa watu wamesimama wanaongoja, kuna tatizo, ana overtake watu na yeye mbio, naye ameenda kugonga hiyo Fuso. Kwa hiyo tumepoteza Wananchi wetu tupoteza Watanzania wenzetu, kuna tatizo ambalo lazima watu waendelee kufuata sheria, na mimi ningeweza kusema kwamba traffic wawe wakali sana, wawe wakali sana kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria, na watu wafuata sheria basi wachukuliwe hatua ili kupunguza majeruhi ambao ni wananchi ambao wataweza kufanya kazi ya kuendelea kuleta maendeleo katika nchi hii, lakini ukishaanza kuvunjika miguu wakiwa vilema hawataweza. Lakini pia kupoteza pia maisha ya Watanzania ambao walikuwa wanapanga kesho asubuhi waamke, leo nyumbani walikuwa wanangojewa, wazazi hawajafika, ndugu hajafika, dada hajafika, mume hajafika, mke hajafika, lakini kumbe maisha yake yamekuja yameishia hapa.
Kwa jina mimi naitwa Elibati Molel, ni afisa muuguzi, ni msimamizi wa hospitali leo usiku. Kwa muda huu nimepokea majeruhi 15 na mpaka sasa hivi wanaendelea, walikuwa 17 lakini wawili wamefariki wakati tunawahudumia. Amefariki mwanamke mmoja na baba mmoja. Miili mpaka sasa hivi tumepokea miili 19. 19.
Ikiwemo hiyo iliyotokea
Yote. Watu waliofariki ni 19.
na majeruhi 10.
Majeruhi 15.